Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na salamu hizi za utangulizi, naomba pia nikujulishe kuwa hali ya usalama ya nchi yetu ni shwari, na amesema hapa mkuu wa mkoa kwamba yeye ana mipaka yake ya kujulisha hali ya usalama, na ameongelea mkoa wa Kilimanjaro. Mimi naomba nikujulishe Mheshimiwa Makamu wa Rais, nchi yetu iko salama, hali ya utulivu ni kubwa, na leo hii tumeamka salama na tuna uhakika kwa jinsi tulivyojipanga na mikakati yetu, nchi hii itaendelea kuwa salama. Aidha, hivi karibuni ilijitokeza hali ya baadhi ya vikundi vya watu kwa mwamvuli wa siasa, demokrasia na wanaharakati kuanza kuleta taharuki ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa kutoa maneno ya uchochezi katika majukwaa mbalimbali yakiwa na uelekeo wa kuvuruga amani ya nchi yetu. Tayari Jeshi la Polisi limeshachukua hatua stahiki za kisheria katika kudhibiti vitendo hivyo vya uhalifu, na sasa hali ni shwari na inaendelea kuwa shwari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mkutano huu pamoja na masuala mengine tutakayojadili, tunatarajia pia kujadili mikakati itakayowezesha kuimarisha usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapa nchini mwezi Oktoba mwaka 2025. Napenda nichukue fursa hii kukuhakikishia kuwa Jeshi la Polisi limejipanga vyema na kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, shughuli yoyote kubwa na muhimu ni lazima iwe na mipango mahususi, lazima iwe na mipango iliyopangiliwa kwa ajili ya kwenda kuitimiza shughuli hiyo kwa umakini mkubwa. Kwa kawaida hakuna vita inayopiganwa kwenye uwanja wa mapambano. Najua yuko Meja Jenerali Gaguti hapa. Hakuna vita inayopiganwa kwenye uwanja wa mapambano, bali vita yote hupiganwa mezani, na pale mezani ndipo mikakati hupangwa, na pale mezani miongoni mwa mikakati inayopangwa ni kubaini nguvu ya adui, kubaini vifaa anavyotumia adui, ili ujue, je, wewe unahitajika kwenda na AK47, unahitajika kwenda na mizinga au kwenda na aina gani ya silaha. Lakini ni vizuri kujua idadi ya askari alionao adui, na utakapofika vitani unachokwenda kufanya ni utekelezaji wa mikakati uliyokwisha kujiwekea. Na endapo utakwenda vitani bila kuwa na mikakati madhubuti, hakuna kitu kingine zaidi ya kutarajia kushambuliwa na kupigwa alfajiri kabisa ile ambayo inaingia kwenye uwanja wa mapambano, na ifikapo saa 4 unaweza kuwa umerudi kwenye makazi yako. Kwa kifupi ni kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwezi tu kusikia pale Goma kuna vita halafu ukaaga mke na watoto wako kwamba kwa elimu nakimbia mara moja vitani. Aidha hawatakuona tena ama watakuona baada ya masaa 6, kwa sababu tayari utakuwa umeshashindwa vita hiyo. Kwetu Jeshi la Polisi tumejipanga, tuna mikakati, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana. Hatuendi vitani, lakini tunakwenda kusimamia usalama, tunakwenda kusimamia amani, tunakwenda kusimamia utulivu wa taifa letu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunakuhakikishia na tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waambie Jeshi lake la Polisi, mwambie tuko sawa. Watanzania wote wawe na uhakika, Watanzania wote wawe na utulivu, wakiamini kwamba kipindi hiki chote kitapita katika hali ya usalama, hali ya utulivu wa hali ya juu, na tutapata kiongozi wa nchi yetu na serikali itaingia madarakani bila kikwazo chochote.